ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nikihusia pia nafsi yangu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Katika hutuba yetu hii ya leo tutakumbushana jambo ambalo mara kwa mara hulirudia, lakini ni kutokana na uzito na umuhimu wake. Jambo hili lilianza kusemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ndio da'wa ya kwanza ya mitume wote wanaoletwa duniani. Lakini bil asafi ni jambo ambalo pamoja na kukubalika kwake kwa wengi katika hao wanaolipokea, lakini halifahamiki. La kubalika lakini halifahamiki, si linginelo ila ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Hili neno ni sahlu intiqa'u, kulitamka kwake au nutqihi, sahlu nutqihi, ni jepesi mno kulitamka, lakini thaqila fil mizan, lakini ni zito mno katika mizani, katika uzito. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba kwamba Musa alayhi salamu alimwambia Allah, E Allah, nielimishe, nifunze neno ambalo nitakuwa na kutaja kwalo na kutukuza kwa neno hilo. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Musa, sema la ilaha illa Allah.
Tumia hilo kunitaja kwa hilo. Musa akamwambia Allah, kila mja wako analisema, nipe jingine. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu akamwambia, ya Musa, ewe Musa, wewe hili neno lau lingewekwa katika upande mmoja wa mizani na dunia na mbingu na vilivyomo isipokuwa Allah vingewekwa katika upande mwingine wa mizani, basi la ilaha illa Allah ingekuwa nzito zaidi. Hapa kwa maneno haya tunapata hisia juu ya uzito wa jambo hili, wa neno hili. Kwa hiyo hatuchoki kulisema kila wakati na kuwakumbusha na kujikumbusha ili tudiriki uzito huo. Na naamini kila tunapolitaja mtu anapiga hatua moja kwenda nyingine. La ilaha illa Allah. Neno hili Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kulitolea ushahidi yeye mwenyewe, kushuhudia nafsi yake. Katika aya niliyosoma ya sura Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Allah subhanahu wa ta'ala anashuhudia, kutoa ushahidi yeye mwenyewe kwamba hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye. Amethibitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba la maabuda bihaqi illa huwa, hakuna muabudiwa wa haki, yani wa kweli, ambaye kuabudiwa kwake ni sawa, ni sahihi isipokuwa yeye. Sio kwamba hawaabudiwi wengine, miungu wako wengi wengi sana, lakini wote wanaabudiwa, lakini hilo jambo la ibada wanapewa tu, sio lenye kuwastahiki, hawana haki ya kufanyiwa hivyo. Miungu wamekuwa wengi mpaka imekuwa nafsi pia ni Mungu, na hili limo katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, neno hili halikamiliki kwa mtu yoyote mpaka azitimie sharti zake. Kuna masharti 8 yatakiwa Muislamu aende mbio kuyatimiza, ndiyo akisema la ilaha illa Allah tamko lake hilo likubalike na lithibiti mbele ya Allah. Sharti iliyo kubwa kuliko zote ni al-ilmu almunafi liljahli, ni mtu awe na ujuzi, awe na ujuzi wa kisheria, awe na ilmu kwa maana ya ilmu, awe na uthibitisho na ufahamu utokanao na kitabu cha Allah na maneno mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoelewesha watu wafahamu neno hili, awe amepata ujuzi huo. Akishapata ujuzi huo, akisema la ilaha illa Allah, sasa hapo linakubalika, kule kukubalika tu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man mata wa huwa ya'lam an la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hebu angalia hapo, yoyote mwenye kufa akawa anakufa, amekufa, lakini Ana ujuzi juu ya tamko hili, ana ilmu inayotakiwa kisheria, vile lilivyokusudiwa lifahamike, akawa ameipata, halafu akafa kwa huo ana ujuzi huo, basi huyo mtu ataingia peponi. Kwa maana yule ambaye amelijua sawasawa neno hilo, shirki inaondoka katika moyo wake na matendo yake, linamzuia kufanya chochote, kwa sababu asili ya neno lenyewe ni kupinga na kuthibitisha, kukanusha na kuthibitisha. Kwa maana ya kukanusha, kukufuru miungu wote na vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah. Al-kufru bima yu'badu min dunillahi, kukataa vyote vyenye kuabudiwa kinyume cha Allah. Na ndiyo ya kwanza hiyo kufuru, ndio mtu kwanza anatakiwa aitangulize, kukataa kwanza, halafu ndio athibitishe uwepo wa muabudiwa mmoja kwa kusema la ilaha, hakuna muabudiwa, hakuna muabudiwa. Ndio maana ya la ilaha, la ilaha, hakuna muabudiwa, kimaana la maabuda bihaqi, hakuna mwenye haki mwenye kufaa kuabudiwa. Yaani kwanza akatae kabisa kwamba hakuna. Hiyo inaitwa annafiyu, kanusho, kukanusha kwamba hakuna mwenye haki mwenye kufaa kuabudiwa. Kwa maana unakataa jamia ma yu'badu min dunillah, unakataa miungu wote kuanzia Mungu nafsi mpaka miungu wote ambao umepata kuwajua, wanaonekana na wasionekana, ukanushe kweli, ukanushe kweli kweli uwepo wao na uyakatae matendo yao na maamrisho yao na maelekezo yao, uyakatae kabisa kwa dhati kutoka katika moyo wako. Usiamini, usikubali kwamba kuna yoyote mwenye haki ya kuabudiwa na maana zake zote, ukatae kwanza, alafu ndio unasema illa Allah, isipokuwa mmoja tu ambaye anaitwa Allah. Na ukishasema hivyo ukubali yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaelekeza. Kwanza uamini katika moyo wako unaposema la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, na vyenye kufuatana na maneno hayo, vyenye kukamilisha neno lako hilo ni vipi? Uamini katika moyo wako kwamba hakuna mwingine ambaye ana haki ya kuelekezewa unyenyekevu na twaa kinyume cha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kule kuabudiwa wala kutegemewa wala kuombwa msaada wala kuombwa nusura uokovu wala kuombwa riziki wala kuaminiwa kwamba ana uwezo wa kufisha na kuhuisha wala mwenye kuweza kuleta madhara na mwenye kuweza kuleta manufaa. Yaani unaposema la maabuda bihaqi illa Allah, haya yote yapite katika moyo wako wakati huo, uamini kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuyafanya haya na uyathibitishe yote haya kwa Allah peke yake. Ndugu zanguni, wewe mwenyewe unapofanya upekuzi, utafiti, wewe mwenyewe kuanzia nafsi yako mpaka kwa watu wako, mpaka kwa majirani zako, mpaka kwa marafiki zako, mpaka kwa watu wote. Hebu chunguza juu ya maana ya hili neno la ilaha illa Allah. Je, kweli watu waliolisema neno hili walilisema kwa ujuzi kweli kama linavyotakiwa? Walilikubali kwa ujuzi kweli kama inavyotakiwa? Hata sisi ambao tuko misikitini twaitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuja kuswali swala kama hii na kuswali swala tano na kufunga, ukiwa utafuatilia, ndugu yangu Muislamu, uangalie kweli mwenye kuyafanya matendo haya, lakini kweli amelifahamu la ilaha illa Allah vizuri katika maisha yake mengine yaliyobaki, basi Allah akikudhihirishia utafahamu mambo ya ajabu na mengi katika jamii, kwamba hawa wengi katika wanadamu walioitika wito huu wa kukubali neno hili wamelipokea bila kulifahamu, bila kulifahamu. Kwa sababu utajiuliza, hivi kweli hawa watu mnawajua kweli wanaamini moja kwa moja katika nyoyo zao kwamba mwenye kumiliki riziki ni mmoja tu, ni mmoja tu, na hakuna mwenye kuweza kuizuia? Kweli tunaamini hivyo? Na mwenye kushika uhai wa mwanadamu kufisha ni mmoja tu. Kweli tunaamini hivyo? Halafu mwenye kuleta madhara ni mmoja tu. Mimi ninatulia, sina hofu. Mwenye kuleta madhara ni mmoja tu. Kweli tunaamini hivyo? Na mwenye kuleta manufaa ni mmoja tu. Kweli tunaamini hivyo? Halafu mwenye kuweza kumtoa mtu katika janga la aina yoyote lililompata ni mmoja tu. Kweli tunaamini hivyo? Tunaposema hayo, ndugu zanguni, tunapoyasema hayo twasema tukiamini kuna kadari ya Allah, na kadari ya Allah ya madhara na manufaa inapitia mara nyingi katika viumbe wake, inapitia katika viumbe wake. Maana waweza kusema sasa, mbona fulani kamuua fulani, kampiga risasi, kampiga kisu akafa? Unasemaje mwenye kuleta madhara ni mmoja tu? Mbona huyu kauawa na fulani, sio kwamba kaugua kitandani tu kafa? Mtu anaweza kujiuliza hivyo. Je, hii imani itakaaje ya kwamba mwenye kuhuisha na kufisha ni mmoja tu ambaye ni Allah? Mbona fulani kapigwa bunduki na fulani? Mbona fulani sasa karogwa na fulani tunavyosikia? Imekuwaje? Ndugu zanguni, tunaposema hivyo maana yake ni kwamba mwenye kumiliki, mmiliki mkubwa, mwenye kuwezesha kila kitu ni mmoja tu, ni mmoja tu mwenye kumiliki madhara na manufaa. Hebu angalia kipande cha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lan yanfa'uka illa bishay'in kad kataba Allahu laka. Chukua kipande hiki. Najua kwamba lau umma wote, watu wote, wanadamu wote, hata wa mwanzo na wa mwisho, wangekusanyika kutaka kukuletea wewe jambo la manufaa, kukunufaisha wewe katika jambo, hawatoweza kukunufaisha kwa jambo lolote isipokuwa lile lile alilopanga Allah tangu huko akianza kuwaumba, kabla ya kuumba wanadamu, akiandika kadari tangu huko, ndio lile lile ambalo hao watu watakunufaisha, na kinyume chake hivyo hivyo katika madhara. Hii ndio maana yake kwamba hata mwanadamu afanye nini, hamiliki kile anachokifanya.
Sikwambii mwanadamu hamiliki kunyanyua kwake mguu, hamiliki. Hamiliki. Kwa hiyo wote wanadamu, majini na viumbe wengine huwa wanawezeshwa kufanya kitu fulani. Hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu aamini katika moyo wake kwamba hakuna mwenye madhara isipokuwa mmoja tu ambaye ni Allah, na mfano wa mambo mengi yanayotokea. Kwa hali hiyo basi, usipeleke unyenyekevu wako ukauelekeza kwa asiyekuwa Allah, kutokana na kwamba umemuona madhara fulani yamepitia kwake. Usipeleke unyenyekevu wako kinyume cha Allah na twaa yako ukamtii yeye kinyume cha Allah, kutokana na kwamba riziki ya Allah aliyokuruzuku ilipitia kwake. Usifanye hivyo. Kwa hiyo tunaposema la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa mmoja, tuamini na hayo yote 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 yote. Rabbu kulli shay'in wa maliku, yani ni muumba wa kila kitu na hivyo anavyovimiliki huyo mwenye aliyeumbwa mwanadamu, vyote viko chini ya Allah. Huwa almalikul haqu, yeye ndiye mmiliki wa kweli ambaye umiliki wake hauna mwisho, tofauti na umiliki wetu sisi. Kama tunavyoeleza kila wakati kwamba wewe sasa hivi unamiliki unachokimiliki, lakini je, unamiliki moja kwa moja? Miliki yako itakuwa ya daima? Na kweli unamiliki? Je, unatumia kama unavyotaka? Unafanya tasarufati zako, yani matumizi yako ya hicho unachokimiliki kama unavyotaka? Yule ambaye imani yake kwamba mimi ndio mmiliki wa mwisho wa nilicho nacho, akiamini kwamba yeye ndiye mmiliki wa mwisho wa alicho nacho na alivyo navyo, basi yeye ana akida mbaya katika moyo wake. Na akiamini kwamba nilicho nacho ninatumia ninavyotaka, akawa sasa yeye anatumia anavyotaka kile anachokimiliki, pia akida yake ni mbovu katika moyo wake. Na mtu kama huyu mwisho wake ni mbaya, kwa sababu huyo mwanadamu anamilikishwa na Allah kila alicho nacho, halafu baada ya kumilikishwa anaelekezwa namna ya kukitumia. Kwanza ameelekezwa, Allah ameelekeza namna ya kutafuta hivyo unavyotaka kuvimiliki, katuelekeza na njia. Halafu katuelekeza na njia kwamba baada ya kukimiliki ukitumie vipi. Sasa mtu akiamini kwamba nilicho nacho mimi innama utituhu ala ilmi indi, kwamba hivi nilivyo navyo Allah amenipa kutokana na ujuzi wake, kijua kwamba mimi ndio mwenye kustahiki, bana msiniingilie katika mali yangu. Pengine mtu mwingine akaamini kwamba kutokana na akili yake ilivyokuwa kubwa na nguvu zake na bidii zake na uwezo wake wa kusema, ndio maana anamiliki alivyonavyo. Kuna waliokutangulia katika akili, katika nguvu na katika bidii, lakini hawakumiliki kama unavyomiliki wewe. Kwa hiyo anayemiliki milki ya mwisho almalikul haqu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wewe utaulizwa hicho ulichokimiliki kwamba umekipata kwa njia gani na umekitumia kwa njia gani, ambayo katika maswali mazito yanayosubiri siku ya Kiyama, mazito mno, miongoni mwa maswali tutakayoulizwa ni hayo. Kwa hiyo tunaposema la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Tuelewe neno hili kwa maana pana, kwa maana yake ya mwisho, ya mwanzo mpaka mwisho. Ndugu zanguni, niliposema kwamba hii ndiyo dawa ya kwanza ya mitume, waliotumwa nayo, na maana kwamba walipokuja neno la kwanza kutaka watu walifahamu ni hili. Tusiende mbali kuangalia mitume wa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende tu katika da'wa ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno gani aliwaambia watu aliokuwa nao, waliokuwa wamemzunguka wakati huo, wakimuita Sadiqul Amin, mkweli muaminiwa, mkweli muaminifu. Hakuna aliyekuwa na shaka juu ya imani na juu ya uaminifu na ukweli wa huyo mtu akiitwa Muhammad kwa wakati huo. Mpaka amana zao walikuwa wakiziweka kwao, mpaka wakiwa katika gomvi zao watamani atokee Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyo atakayetokea Muhammad kama angetokea hapa, basi angesuluhisha ugomvi wetu kwa uadilifu. Na hili lathibitishwa na tarehe. Mtume alipokuwa na mwaka wa 35 wa umri wake, soma hata katika hivi vitabu vidogo tu, Khulasatu Nurul Yaqin, hata ukisoma katika Rahiqul Mahtumi ni hivyo hivyo kwamba Al-Kaaba ilifanya nyufa ikapasuka, wakataka yani lile jengo lile ambalo ndani yake kuna Hajarul Aswad lilifanya nyufa kawa limepasuka, wakahofia lisije likaanguka, wakakusudia kwamba walibomoe walijenge upya kwa uimara zaidi. Basi wakafanya hiyo kazi, wakabomoa. Makureishi hao wakiwa na miungu yao ya masanamu, wakalibomoa ili walijenge upya. Na miongoni mwa mambo waliokubaliana, isiingizwe pesa ya haramu pale, isiingizwe pesa ya haramu. Sio kwamba walikuwa hawajui halali na haramu, walikuwa wanajua, na pia walikuwa wanajua kama Allah anavyosema, wanasema inna la na'buduhum illa liukaribuna ila Allah zulfa, sisi hatuwaabudu hawa masanamu, ni kutumia tu utukufu wa hawa wenye haya majina, kwa sababu walikuwa ni watu wa cha Mungu. Sasa tukimwabudu Allah kwa kuwataja wenye majina haya, huenda Allah akatupa yale tunayoyataka, kwa sababu anawaheshimu hao, wako karibu na Allah. Wakafikia hatua mpaka wakaweka sasa miili yao ili wawakumbuke, au wanapomwomba Allah wawataje hawa, wawe na ile yakini, wakimuona huyu ndio fulani, Allah tupe kutokana na fulani. Walikuwa wanajua hivyo. Sasa wakakubaliana kwamba isiingie mali ya haramu pale katika kujenga. Kama nini? Wale walikuwa na miamala ya riba, walikuwa na miamala ya kuuza masanamu, walikuwa na miamala ya zinaa, kulikuwa kuna madanguro na mambo mengi, biashara za haramu zilikuwepo. Wakakubaliana kwamba mtu kama anataka kuchangia hapa asije akachangia kwa mali iliyochumwa kwa njia ya haramu. Wakakubaliana, wakaja wakafanya hiyo kazi, wakatoa Hajarul Aswad, wakajenga ile sehemu vizuri. Sasa wataka kurudisha. Kitendo cha kuitoa si kikubwa zaidi kuliko kitendo cha kuirudisha walivyoona wao, sababu unairudisha Hajar, unarudisha Hajarul Aswad katika sehemu yake tukufu, sehemu ambayo ni tukufu mpaka leo. Sasa nani atarudisha? Kila mtu bana, kabila letu sisi ndio kubwa, kiongozi wetu ndio anafaa kurudisha. Kila mmoja bana, kiongozi wetu ndio mkubwa, afa arudishe yeye na watu wake. Yasemekana walikaa muda mrefu wakizozana, nani alirudishe. Mwisho mmoja akatoa maoni kwamba tukubaliane kwamba yoyote atakayeingia hapa kutoka njia fulani, basi yeye uamuzi atakaotoa kutushauri ndio uwe uamuzi wa kufuatwa. Allah subhanahu wa ta'ala Akawa amekadiria atakayeingia pale awe huyo anayemuita Sadiqul Amin. Kaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akafurahia, akasema huyu hapa mkweli mwaminifu, huyu hapa. Kwa hiyo uamuzi atakaotoa tukubaliane nao. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume mwaka wa 35, ikawa akatoa ushauri kwamba waje hao wakubwa wa hizo kabila. Wakaja, akaliweka katika nguo yake lile jiwe, sio kubwa sana kama la kubeba watu, wakaliweka pale. Walipoliweka akaita mkubwa wa kabila fulani, shika hapa, mwingine hapa, kila mmoja akashika, akaambia haya, pelekeni. Wakaenda wakaliweka mpaka pale ndani. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alilitoa akaliweka sasa ile sehemu yake kutoka katika ile nguo. Wote wakakubaliana, ugomvi ukawa umekwisha. Kwa hiyo anakuja mtu ambaye walikuwa wanamjua, wanamuamini, anawaambia neno, anawaambia neno, na ni mijitu yenye akili, ni watu waliokuwa na akili. Wewe unamuita, unamuona Abu Jahali, huyo alikuwa anaitwa Abu al-Hikma, Abu al-Hikma, mtu mwenye akili nyingi. Lakini Mtume alibadilisha baada ya yeye kupiga vita kwelikweli risala ya Mtume, kwamba ndio katika watu wa kwanza kukataa kabisa na kuamsha watu waondoke wasimsikilize. Ndio Mtume akamuita nani? Ni Abubakar, yasemekana ni Abubakar ndiye alimuita Abu Jahal. Yeye huyo Abu Jahal, Abu al-Hikma, akaenda kushtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia huyu ananiita mimi Abu Jahal, kashtakia, kakasirika. Mtume akamwambia na wewe muite Abubakar. Yule bwana akaona amelipizwa, akamuita hivyo, likashika jina. Kwa hiyo ikawa anakuja na neno. Kama tunavyofahamu, dawa ya Mtume ilianza kwa siri, kawaambia baadhi ya watu tu. Tunajua katika tarehe wa kwanza kuamini katika umma huu ni mke wake Khadija radhiallahu anha. Wa pili katika vijana ni Ali radhiallahu anhu. Wa kwanza katika vijana ni Ali, na wa kwanza katika wanaume ni Abubakar radhiallahu anhu. Sasa ikawa inaelekezwa hivyo hivyo kwa siri, akiwaambia wale walio karibu nao katika marafiki ambao alijua kwamba nikimwambia huyu atakubali. Kwanza akawa Abubakar. Abubakar akaenda akawaambia wale walio karibu nao wakakubali, akawaleta. Sasa ikawa aambie watu walio karibu katika familia, wa andhir ashirataka alaqrabin, hebu kwanza ujumbe huu uwafikishie, uwaonye na adhabu kali ya Allah wale jamaa zako wa karibu. Kwa maana al-aqrabun ni wale ndugu wa karibu, baba, mama, baba mdogo, babu na ndugu wa baba mdogo na wengine, watu wa karibu. Unawaambia kwanza. Akawaambia, akawakusanya, akawaambia. Semekana kwamba alipanda kwenye kijisehemu kilichoinuka, akaita majina ya yale matumbo, ewe bani fulani, ewe bani fulani, ewe bani fulani. Wakisikia wito wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakwenda haraka, kwa sababu wanamwamini. Wakakusanyika, haikuchukua muda, wakakusanyika. Ikawa akawaanzia na mifano ili kuwaleta karibu, kuambia, je, ni lishawahi kuambia jambo la urongo? Hapana, wewe ni mkweli. Je, nikiwaambia kwamba kuna jeshi kule linakuja kuvamia mji wenu na nyinyi mnajua mji wenu hauvamiwi, mtaniamini? Ndio, tutakuamini. Kwa nini? Kwa vile wewe uko juu unaona kule mbali, maana alipanda sehemu iliyoinuka. Ndio akatumia fursa hiyo sasa kuambia, jamani, mimi ni mjumbe wa Allah kwenu, semeni la ilaha illa Allah.
Kwa maana mkishasema maneno hayo mtaacha kila kitu katika miungu wenu. Makusudio yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa vile wale ni watu wanafahamu ile lugha vizuri, basi wakafahamu mara moja. Wao ni watu na lugha yao, wakafahamu. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, hebu semeni basi, kubalini hili neno la la ilaha illa Allah mufaulu. Watu wakabadilika. Kulikoni na neno hili? Kamwambia tabalaka ya Muhammad, falihadha jamaatana, kuangamia ni kwako wewe Muhammad. Yaani hili ndilo unalotuitia sisi, miungu wetu tuwaache watabu mababu zetu kwa kauli yako kwamba eti tuseme hakuna mwenye haki ya kuabudiwa na tukubali tuwache kila kitu chetu, miungu wetu, shughuli zetu, yote mipango yetu tuiache, tufuate mipango ya mmoja, tupate maelekezo ya mmoja. Mara moja wakafahamu. Na unaona katika Qur'ani kuna aya miongoni mwa hizo katika sura Sad, aja'ala al-alihata ilahan wahida, yani huyu miungu wetu wote awafute, sisi tumwabudu Mungu mmoja. Hili ni jambo la kustaajabiwa sana, la kushangaza. Akawaambia watu, ondokeni, mwacheni, tawanyikeni. Huyu tulikuwa tuamini mtu mkweli, mtu mwaminifu, lakini kuanzia leo hatumtaki tena. Ndiyo, sio kwamba baada ya pale watu waliondosha amana zao na hawakumwamini. Wengi bado amana zao zilibaki pale, na kama mtakumbuka hata katika tarehe pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuondoka Maka kwenda Madina, bado amana za watu zilikuwa kwake baadhi, mpaka alimbakiza Ali radhiallahu anhu ili arudishe amana za watu kwa wenyewe. Kwa hiyo wakakataa hawa jamaa kwa nguvu zao zote. Kuanzia wakati ule wakaanza kufuatilia nani aliyelikubali, na wale waliolikubali wakawa wamelikubali kikweli kweli. Watu kama Abubakar ambaye alikwenda kufanya ulingano akampata kina Uthman kawaleta. Yasemekana alikwenda kwa marafiki zake, alikuja na watu 10. Lakini ndugu zanguni, hao watu sasa waliokubali neno hilo kwa kulifahamu uzito wake, walikuwa ni watu ambao lau wakitaka hata kuliondoa jabali pahali wanaliondoa, kwa ile yakini waliokuwa nao na uzito waliokuwa nao katika nyoyo zao. Hii ndio la ilaha illa Allah. Mtu anaposema la ilaha illa Allah amesema neno zito mno, zito mno. Tatizo lililopo kwetu au kwa wasemaji wa neno hili ni kwamba wamelisema tofauti na wale walioanza kulipokea. Walioanza kulipokea walilikubali, walilitamka wakiwa wanalifahamu. Hata waliolikataa walilikataa wakiwa wanalifahamu. Ni mtu tu alikuwa anafanya maamuzi kwamba ule ukweli ule niliokataa, hapana, leo naamua kukubali, ndio mtu anasema. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni, tukiwa bado tunaendelea kukumbushana ili turudi katika ufahamu na utendaji juu ya neno hili la la ilaha illallah ambalo mtu ambaye halijakamilika kwake, yule ambaye halijakamilika kwake, Basi mwisho wa mambo atakuwa ni mwenye hasara mno, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man mata wa huwa ya'lam an la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwamba mwenye kufa hali ya kuwa na ilmu, anajua vizuri kisawasawa maana ya la ilaha illa Allah, huyo mtu ataingia peponi. Maana kule kufahamu kwake undani na ujuzi wa yakini juu ya neno hili kwampelekea aepuke ibada ya kumshirikisha Allah, kwampelekea aepuke shirki. Na yoyote ambaye atakufa, hata kama amekufa na madhambi mengi yaliyojaa dunia nzima, lakini ndani yake hakuna shirki, hakuna dhambi ya kumshirikisha Allah, basi huyo mtu ataingia peponi hata baada hin, hata baada ya muda, lakini ataingia peponi. La yakhludu fi nar, hatodumu katika moto, tofauti na mtu ambaye amelikataa amekufa hivyo hajalisema, tofauti na mtu ambaye amelisema alafu akalivunja akabaki huko nje. Huyu ambaye amelisema na mpaka akafa hakumshirikisha Allah, au kamshirikisha Allah lakini akatubu, katereza akaingia katika dhambi ya shirki, lakini akatubu akafa hali ya kuwa hakubeba dhambi hii, huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemweka katika wale ambao wanaitwa tahta mashiatillahi, chini ya maamuzi matakwa ya Allah. Ikiwa Allah inshaa ghafara lahu, akitaka atamsamehe moja kwa moja muda wa kuwa hana shirki. Wa inshaa adhabahu, na akitaka atamwadhibu, lakini si mwenye kudumu katika adhabu ya moja kwa moja. Pamoja na kwamba ndugu zanguni, hakuna amani, hakuna mwenye kuweza kujiaminisha, kujiweka katika amani mbele ya moto wa Jahannam hata dakika moja. Wacha hii dakika moja ya huko kwa Allah, hata dakika moja ya huku duniani ni ngumu mno. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anawaonya sana wanadamu wapite katika njia ile anayoitaka ili wasije wakaingia pale. Kwa hiyo mtu ambaye amelisema neno hilo kwa kulifahamu, basi huyo mtu ana bishara nzuri, bishara njema kwake, habari njema kwake, kwamba ni mtu ambaye akifa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamsamehe, akitaka atamwadhibu kwa muda maalum, sio ule wa kudumu katika moto wa Jahannam. La ilaha illa Allah ina masharti, na nikasema sharti la kwanza kubwa ni alilmu bihadhihi alkalima, uwe na ujuzi juu ya neno hili. Ndio maana Allah aliposema katika aya niliyoitanguliza kuisoma kwamba shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah wal malaika wa ulul ilmi, kataja kwanza yeye mwenyewe anatoa ushahidi juu ya uabudiwaji wake kwamba hakuna mwingine isipokuwa yeye. Halafu akatoa na ushahidi wa malaika kwamba malaika hawamshirikishi Allah na wana ilmu juu ya hili jambo, wana ujuzi, nao wametoa ushahidi wao kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Allah akasema ulul ilmi, na wenye ujuzi juu ya neno hili, wenye ujuzi juu ya la ilaha illa Allah, pia ushahidi wao unakubalika. Na ndio maana pia katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'alam fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Baada al-ilmi, kwanza jua al-ilmu qabla al-qawli au al-amal, yani uwe na ujuzi, uwe na ilmu juu ya neno hili Kabla sasa hujaingia katika kufanya ibada yoyote ambayo miongoni mwa ibada hizo ni kumuomba Allah kusamehe madhambi yako, kwanza ujifunze ujuzi unaotakiwa ujue juu ya hili neno. Na ni tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili kila pahali linatakiwa kufundishwa, na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kulihusisha neno hili tu kuwafundisha watu maana ya la ilaha illallah, ili waepuke kile ambacho watu walikuwa wakikiabudu na kuepuka kile ambacho chaweza kuabudiwa. Hiyo tarehe ya maisha ya Mtume ya Maka, jambo kubwa aliyokuwa amerakizi nalo ni hili. Miaka 13, miaka 13, ibada pekee iliyoteremshwa hapo Maka ni ibada ya swala. Mwaka wa 5 wa kupewa utume, lakini ibada nyingi zilikuja Madina baada ya kwamba watu wameshafahamu ni nani mwenye haki sasa ya kuelekezewa ibada. Maana wasingefundishwa ibada kabla ya kujua ni nani aelekezewe ibada. Wasingefundishwa ibada moja kwa moja kabla ya kujua ni nani hafai kuabudiwa. Ndio unaposema la ilaha, unasema la maabuda bihaqi, an takfura bima yu'badu min duni llah, uvikatae vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah. Ikiwa wewe hujatanguliza hii nafyu, baadaye ndio ukathibitisha, ikawa umeingia katika ibada, umekubali la ilaha illa Allah, ukaingia katika ibada, lakini bado huachi vilivyo vinavyoabudiwa kinyume cha Allah, kama ambavyo jamii yetu ndio wanavyofanya wengi, ndivyo tunavyofanya wengi, kwamba twamwabudu Allah pamoja na miungu wengine, twamwabudu Allah pamoja na miungu wengine. Hatujakataa moja kwa moja ile miungu mingine ambayo inaabudiwa kabla ya kusema la ilaha illallah, hatujakataa moja kwa moja. Yaani tumechanganya ibada ya Allah na shirki, na ibada yenyewe waweza kukuta hata haifanywi inavyostahiki kiilmu, kwa sababu wengi wamekubali tu kusema la ilaha illallah wakaingia katika ibada bila kukaa chini na kufundishwa sasa kupata ujuzi ni yapi yanayoambatana na tamko lake hilo. Leo hii ukifika misikiti imejaa, misikiti ya Waislamu imejaa, lakini ndani yake mingine mpaka unaweza kukuta hata viongozi wanaoendesha ibada na kusimamia katika misikiti hiyo wana miungu ya wazi wazi kabisa wanaoiabudu, wana itikadi za wazi wazi kabisa ambazo si za kuficha, wanazoziamini. Kwani hujasikia kwamba kuna kiongozi wa msikiti halafu ana kilingi cha, ana kibanda kile cha mzuka? Wapo. Hujasikia kwamba baadhi ya viongozi wa misikiti wanaamini hili jambo la mila la vitigo, na inasemekana wengine wanakufa kwa hivyo? Haujasikia? Hujaamini, hujasikia kwamba kuna baadhi ya walimu huko vijijini wanasema kabisa kabisa kwamba mila inaua lakini dini haiui, kiasi kwamba wanafuata ile mila ya itikadi kwamba kuna vitu vina madhara ambavyo ndio vinaitwa hivyo vitigo. Yaani ukikosea masharti fulani katika mambo maalum, kwa mfano mambo ya kufiwa, mambo ya kuuguliwa, mambo sijui ya kurithi, hata mambo ya kuoa. Kuna hata wengine hata akitoka ikiwa amepotea au alikuwa jela, akija kuna mambo yanafanywa, achinjiwe sijui kuku pale, aruke damu na vitu kama hivyo. Wenye kuyafanya hayo ni watu ambao wanaingia misikitini, pengine ni viongozi, bali kuna watu waweza kuona wanashughulika na dini kweli kweli, lakini utafika nyumbani kwao watoto wanajirizi, wamezibaa, wana viitikadi vya ajabu. Kwa nini? Wamekubali hili neno bila ilmu. Na sharti ya kwanza iliyowekwa Ni alilmu, ni ilmu juu ya neno hili, na aya kabisa ipo na vimeandikwa vitabu vingi. Mwandishi mkubwa wa hadithi, yani mkusanyaji mkubwa wa hadithi na kusahihisha, huyu Imam Bukhari kaandika kabisa mlango, kaleta aya zote hizi, alilmu qabla alqawli wal amal, kaleta aya chini yake, fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Inatakiwa watu wafuate daraja za huu Uislamu, yani na taratibu za Uislamu. Kitu cha kwanza ni ilmu ya kujua la ilaha illa Allah. Sasa ndugu zanguni, tujue kwamba tunafanya ibada, lakini ikiwa neno hili halijulikani, halipewi haki yake, hizi ibada zetu hazitokuwa chochote mbele ya Allah, hazitokuwa chochote ikiwa hatufahamu maana ya la ilaha illa Allah. Na haifahamiki la ilaha illa Allah mpaka mtu ajitolee. Hata tuzungumze nini, lakini mwisho tunarudia pale pale tu. Yaani tuzunguke huko, lakini tunarudia pale pale tu kwenye ilmu. Tunarudia tu kwenye ilmu kutafuta ujuzi wa hii dini, kwa sababu talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim. Kutafuta ujuzi wa hii dini, ukishakubali la ilaha illa Allah, kutafuta ujuzi wa kuijua kwa kutumia kitabu cha Allah na maneno ya Mtume ya kufasiri hicho kitabu cha Allah, hayo ni mambo ya wajibu. Yaani ni lazima kuliko hata chakula chako na kivazi chako na kuoa kwako na kila jambo lako. Hili jambo latakiwa liwekwe mbele kuliko kila jambo. Lakini kwa kusikitika au kwa masikitiko, hili ndio limewekwa nyuma kabisa, na kila mmoja anashuhudia haya tunayosema, kwa sababu ibada nyingi zinazofanywa na Waislamu hazina ujuzi. Watu wanafanya tu. Kuingia misikitini wataingia, misikiti inajaa, lakini nenda kaangalie, je, hiyo ibada wanayoifanya inafanywa kwa ujuzi? Jibu utakuta hapana, kwa sababu mambo yako wazi yanaonekana. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni, tusome dini yetu na tujitahidi kulisoma neno hili la la ilaha illa Allah, kwa sababu mtu ambaye hana ilmu juu ya jambo hili, ushahidi wake wa kushuhudia kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa mmoja ambaye ni Allah, haukubaliwi. Haukubaliwi. Sio kama wakasuku, sio kama vile baadhi ya watu anavyosema tu kwamba man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwamba kusema tu la ilaha illa Allah basi mtu ataingia peponi. Hapana, si kwa hivyo kwamba ukisema tu hivyo unaingia peponi. Mpaka useme ukiwa una ilmu juu ya jambo hili na ujitahidi kufuatisha yale yote ambayo sasa baada ya kulisema hilo yanatakiwa yafuate, ndio utakuwa umelisema kwa haki. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ahsin khitamana, Allahumma ahsin khitamana wa tawaffana ala kalimati la ilaha illa Allah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin.